Na tukiachana na taarifa hiyo tuelekee hadi katika kaunti ya Kilifi ambapo kulikuwa na kizaazaa katika bunge la kaunti ya Kilifi baada ya jaribio la kuwasilisha notisi ya mswada wa kutokuwa na imani na katibu wa kaunti kutofaulu. Wawakilishi wa wodi wawili waliweza kujipata ama walipata majeraha madogo walipokabiliana na maafisa wa usalama waliojaribu kuwafukuza. Utata ulizuka pale Japhet Nzaro kutoka wodi ya Ganze alipojaribu kuwasilisha mswada wa kumwondoa Owen Baya anayeshutumiwa kwa utumizi mbaya wa mamlaka katika afisi hiyo. Hata hivyo, naibu spika Teddy Mwambire alisema kwamba mswada huo haungeruhusiwa kwa sababu kwamba haukufuata sheria za bunge hilo. Wawakilishi wa wodi waliokabiliana na mswada huo walipinga vikali na kutoka nje ya bunge hilo, huku wakimtaka katibu wa kaunti aondoke mamlakani.
Kwani nani? Anatulazimisha kwa nini? Kama hiyo mjadala wa Owen hautajadiliwa, hatutaki tena kujadili kitu kingine, kwa sababu tumechoka. Na hivi tunaanza na Owen. Tunaanza na Owen, Owen ataenda. Na yoyote ambaye kwa kaunti ni mfisadi, hata awe ni governor. Pia vile vile tukimaliza na Owen tutaangalia mfisadi mwingine, bora tu tuwe tuko na ushahidi. Hatutaogopa mtu yoyote, awe ni MCA, awe ni nani, awe ni nani. Ikiwa umevunja sheria, umekuwa mfisadi, utaenda na utaenda.